Naomba unisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie mchungaji anakusalimu katika jina la Bwana. Mwambie hongera sana kwa kuwepo nyumbani mwa Mungu asubuhi ya leo. Na kama ni mgeni, mwambie Victory tunakupenda na tumefurahi kuabudu pamoja na wewe. Alafu mwambie asubuhi ya leo unaonekana mtanashati sana. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Naomba nikupe dakika 3 tu za kusalimiana. Msalimie wa kulia. Mwambie karibu sana, karibu sana nyumbani mwa Mungu. Jisikie furaha kuko nyumbani mwa Mungu. Hapa ni mahali salama sana, mahali sahihi pa wewe kumwabudu Mungu. Haleluya. Karibu sana. Barikiwe sana, barikiwe sana. Karibu sana. Huku na tabasamu basi, usimsalimie umenuna. Onyesha tabasamu, onyesha kicheko kizuri. Ndio, mwambie karibu sana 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 tumwabudu Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya. Omba tufungue Biblia zetu. Kitabu cha Injili ya Luka, Luka Mtakatifu sura ile ya 17. Nitasoma kuanzia mstari wa 20 mpaka wa 21. Luka Mtakatifu sura ya 17. Nitaenda kusoma kama ilivyoandikwa kuanzia mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 21. Maneno matakatifu ya Mungu yanasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Narudia tena. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Ujumbe ambao nataka niongee na wewe asubuhi ya leo unasema ufalme wa Mungu ndani yetu. Ufalme wa Mungu ndani yetu. Huu ndio ujumbe ambao Bwana amenihimiza asubuhi ya leo niweze kushirikiana au kusema pamoja nanyi kwamba ufalme wa Mungu umo ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya maandiko ambayo tumeyasoma, Luka anatuelezea jinsi ambavyo Yesu alifuatwa na Mafarisayo, viongozi wa dini hawa wa Kiyahudi, na swali lao kubwa lilikuwa ni kwamba ufalme wa Mungu utakuja lini? Lakini Yesu akawaambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, na wala watu hawatasema ufalme wa Mungu upo hapa au upo kule. Lakini akawaambia, tazameni nawaambia, ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unafikiria nini inaposikika maneno haya ya ufalme wa Mungu? Tunapoongelea neno ufalme wa Mungu, wewe unafikiri ni nini? Wakristo wengi Wanaofahamu mdogo sana au hawana kabisa kuhusiana na ufalme wa Mungu.
Amen.
Wakristo wengi wanauelewa mdogo kuhusu ufalme wa Mungu ama hawana kabisa ufahamu au uelewa wote kuhusiana na ufalme wa Mungu.
Ndiyo. Amen.
Na jambo hilo ni hatari sana, kwa sababu ufalme wa Mungu ni moja ya mambo makubwa yaliyomo katika Agano Jipya. Kwa hiyo kutokulielewa jambo linalohusu ufalme wa Mungu ni hatari kubwa, kwa sababu ni moja ya mambo makubwa mno yaliyozungumzwa kwenye Agano Jipya.
Amen.
Ndugu zangu, tunapolifikiria neno ufalme katika maana hii ya Agano Jipya, tusifikirie kuwa ni eneo fulani la kijiografia. Tunapoongelea habari ya ufalme kwa tafsiri hii ya Agano Jipya, usiweke taswira kichwani mwako au kwenye akili yako kwamba ni eneo fulani la kijiografia, bali tunatakiwa tufikirie kama utawala
Amen.
au sehemu iliyo chini ya mamlaka ya Mungu. Neno ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu ama kitu au eneo lililo chini ya mamlaka ya Mungu.
Amen.
Tunaposema ufalme wa Mungu umekuja, tunamaanisha kwamba Mungu amekuja kuweka au kusimika ufalme au utawala wake duniani.
Amen.
Tunaposema ufalme wa Mungu umekuja, tafsiri yake ni kwamba Mungu ametoka kwenye enzi yake akaja kuusimika, akaja kuuweka, kuupanda ufalme wake duniani, kupanda utawala wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa tunaposema ufalme wa Mungu uko ndani yako, manake utawala wa kimungu uko ndani yetu.
Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Sisi sio watu wa kawaida. Sisi Biblia inasema ni wana wa ufalme.
Amen.
Muulize mwenzako, hivi unajijua kwamba ni mwana wa ufalme? Falme za duniani zinapita.
Amen.
Walikuwepo wafalme wenye majina mengi, walikuwepo watawala wenye majina makubwa na walitingisha dunia. Tunao watu kama Adolf Hitler, aliwahi kuitawala dunia kwa masaa, sio kuitawala Jerumani, dunia ikatii amri yake kwa masaa.
Amen.
Tunao watu kama kina Carlos, tunao watu kama kina Idi Amin Dada, tunao watu kama kina Saddam Hussein, tunao watu kama kina Gaddafi, tunao watu kama kina Osama bin Laden, lakini wote na majina yao wamepita na falme zao zimepita, lakini yuko mfalme mmoja aishie milele, Yesu Kristo. Yeye ni mfalme wa milele. Hatutumikii falme ya mwanadamu, hatutumikii utawala wa mwanadamu, watoto wa ufalme wa Mungu wa milele. Oh haleluya, oh haleluya! Ufalme wa Mungu, ukisoma Biblia, wakati Mariamu anaambiwa atapata mimba, atazaa mwana, huyo mwana ataitwa nani? Ngapi? Au Isaya anatabiri. Haya, soma Isaya 9:6. Ehe.
Maana kwa ajili yetu Mtoto amezaliwa.
Weka pause. Mtoto amezaliwa kwa ajili ya kina nani? Kwa ajili ya kina nani? Maana kwa ajili yetu, sio yao, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Yes.
Ehe.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Tumepewa mtoto mwanaume, sio mtoto wa kiume. Hatujapewa mtoto wa kiume, tumepewa mtoto mwanaume.
Amen.
Come on, haleluya. Jamani, haleluya. Tumepewa mtoto mwanaume. Ehe.
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Ehe.
naye ataitwa jina lake
Na yeye jina lake kwanza mshauri wa ajabu.
Mshauri wa Ajabu, Mwenye Nguvu,
Mpe Yesu makofi.
Baba wa.
Ngoja ngoja. Kuna miungu lakini ni dhaifu.
Amen.
Kuna miungu inahitaji msaada.
Amen.
Kuna miungu inahitaji kusaidiwa. Kuna miungu inahitaji kutetewa. Ulisikia lazima tumtetee Mungu wetu.
Amen.
Tunampigania Mungu wetu.
Ndio.
Tunamsaidia Mungu wetu.
Ndio.
Hata Gideon alipoenda kumpiga Dagoni Baali, asubuhi wanamke wanakuta Mungu yule amepiga magoti, kavunjwa vunjwa. Watu wakasema bwana tukamtetee. Babake Gideon akamwambia, kama ni Mungu huyu na ajitetee mwenyewe.
Amen.
Hahitaji msaada wa watu. Atakayemtetea Mungu na kufa na afe. Wapendwa, Mungu wetu hahitaji mtetezi, yeye anatosha, yeye ndio mtetezi. Jamani, haleluya! Kwa nini? Ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Muulize mwenzako, unamjua Mungu unayemtumikia wewe? Ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Ehe.
Baba wa milele.
Baba wa milele.
Amen.
Baba wa dunia wanapita, wanadamu wanapita, lakini sisi tumepewa mtoto mwanaume, mshauri wa ajabu, uwezo wa kifalme huko mabegani mwake.
Amen.
Mabegani, wapendwa, ndio kwenye vyeo. Ufalme wa Mungu uko ndani yetu.
Amen.
Wewe sio mtu kama unavyojichukulia. Mbingu na kuzimu zinajua kwamba wewe ni mtu hatari sana. Tatizo kubwa ni kuto kujijua wewe ni nani. Mwambie mwenzako, I know who I am. Sema kwa Kinyakyusa hicho, I know who I am. Jamani, haleluya. Hebu Mungu tunapiga na tuition kidogo.
Kabisa.
Sasa hebu tuangalie Biblia inaonaje. Tuna Biblia, tuiangalie Biblia tuone jinsi ambavyo ufalme huu ulikuja na utakavyokuja. Na mambo matatu tu, si matatu haraka haraka sana. Leo nasikia kupanda ufalme wa Mungu ndani yako. Nakwambia leo ukitoka hapa sio yule aliyeingia hapa.
Amen.
Na kama kulikuwa kuna mtawala yoyote amekalia maisha yako, leo mtawala mkuu anaingia ndani. Na kama kuna mtawala yoyote alikuwa ameshika uchumi wako, leo mfalme mwenye nguvu anaingilia uchumi wako. Na kama kuna mtawala aliingilia ndoa yako anataka kuiseparate, kuigawanyisha, leo mshauri wa ajabu, Mungu wa milele, mfalme wa amani ameingia ndani ya nyumba yako. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Yule aliyekamata ufahamu wako ukafeli, ukashindwa kupanga mambo, leo mshauri wa ajabu ataingia kupanga ufalme ndani ya akili yako.
Ndio.
Kwa nini? Ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Simumunyi maneno wala sina mashaka.
Ndio. Amen.
Uhakika nilionao, hutaondoka hapa kama ulivyokuja.
Amen.
Utaniuliza kwa nini pastor? Ndiyo, ni mtumishi wa ufalme.
Amen.
Mimi niliwaambia siku moja, nina vyeo vikubwa viwili.
Amen. Kabisa.
Naomba nivirudie tena leo. Cheo changu cha kwanza, mimi ni balozi wa ufalme huu wa Mungu.
Amen. Amen.
Balozi ni mwakilishi wa ufalme.
Kabisa.
Balozi ni nafasi kubwa sana katika mambo ya kidiplomasia. Niliwahi kusema balozi wa Marekani Tanzania, yeye anaiwakilisha Marekani anapokuwa Tanzania. Na kama unahitaji kwenda balozi na Marekani, ubalozi ule ndio unaokuthibitisha upewe visa au usipewe visa.
Amen.
Sifa na vigezo kusema unastahili kwenda Marekani ni ubalozi. Na wewe unapokuwepo hapa haulipwi mshahara na hela za madafu hizi Tanzania shillings.
Amen.
Yeye analipwa dola. Yule Abraham Lincoln. Bajeti yake ya mshahara haipangwi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amen.
Bajeti yake inapangwa na United States of America.
Amen.
Mimi ni balozi wa ufalme wa Mungu.
Amen.
Biblia inasema basi tuwajumbe kwa ajili ya nani? Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba nanyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Ninapokuwepo hapa naiwakilisha mbingu.
Amen.
Na mimi kuishi kwangu, kula kwangu hakutegemei na Sumbawanga wala uchumi wa Tanzania.
Amen.
Kunategemea na uchumi wa ufalme ninaotumikia.
Amen.
Ndio maana anasema sisi hatumo miongoni mwao wasitao.
Amen.
Hao wanaosema oh, uchumi umetetereka, sisi hatumo humo. Maana sisi tumeshatengwa kwenye ufalme wa dunia, tumepangwa kwenye ufalme mwingine ambao uchumi wake hautingishiki, na ninayemtumikia yeye ni multi billionaire. Yeye ni bilionea wa mabilionea. Oh, come on. Ana hazina mpaka baharini. Alimtuma Petro kavue samaki, wa kwanza fungua kinywa atatoa pesa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya!
Ndio.
Yeye ni wa kuzidisha.
Sio wanyongezi.
Mikate mitano na samaki wawili walikula watu 5,000 na kusaza makapu 12.
Amen.
Unaweza ukamlinganisha Mungu unayemtumikia na Mungu wako?